Uganda imeanza jaribio lake kubwa kuliko yote la chanjo ya kuzuia Ebola, afisa mmoja alisema Jumatatu, huku kukiwa na wasiwasi kwamba ugonjwa huo unaweza kuenea nchini humo kutoka nchi jirani ya DRC. Uganda imekuwa katika hali ya tahadhari tangu watu wawili waliokuwa katika familia moja kufariki nchini Uganda baada ya kuingia kutoka Kongo. Mtu mwingine watatu alifariki baada ya kurudi Kongo. Ebola imeua watu zaidi ya 1800 nchini Kongo tangu ilipuke mwaka mmoja uliopita. Rwanda, ambayo pia inapakana na Kongo na Uganda, iko katika hali ya tahadhari baada ya ugonjwa huo kuingia katika mji mkubwa wa Goma uliopo mpakani. Mvutano baina ya Marekani na China uliosababisha bei katika soko la hisa kupungua thamani Marekani unaendelea kuleta athari kote duniani baada ya hisa za India nazo kupata hasara kubwa hivi leo. Soko la hisa la Nikkei huko Japan lilipoteza pointi 135 kufunga siku, wakati soko la Shanghai China lilipungua kwa pointi 40. Mauzo katika masoko ya hisa Asia yalisababishwa na uamuzi wa China kuruhusu thamani ya fedha yake kushuka hadi kiwango cha chini kuliko vyote katika kipindi cha miaka 11 iliyopita na kusababisha Rais Donald Trump wa Marekani kuishutumu China kwamba inafanya mchezo mchafu katika thamani ya fedha. Kwa kupunguza thamani yake ya fedha, China inawapa wafanyabiashara wake kupata bei bora katika masoko ya nje. Rais Donald Trump wa Marekani ameamrisha kuzuia mali zote za Venezuela zilizopo nchini Marekani, ikiwa ni hatua kali kuliko zote dhidi ya serikali ya Rais Nicolas Maduro. Serikali ya Venezuela haijatoa jibu lolote mpaka sasa. Hata hivyo, Maduro hapo awali alipinga matamshi ya Trump kuwa anatafakari hatua za kibiashara na usafiri dhidi ya Venezuela. Russia na Cuba tayari zimetuma vikosi kuisaidia Venezuela endapo itakuwa muhimu. Marekani ilikuwa nchi ya kwanza kumtambua kiongozi wa upinzani Juan Guaido kama kiongozi halali wa Venezuela baada ya kutumia madaraka ya kikatiba kama kiongozi wa bunge la nchi hiyo kutangaza kuwa utawala wa Maduro haukuwa halali. Maelfu ya watu wameondoka katika mji wao huko Siberia, Russia, baada ya milipuko kadhaa katika ghala ya silaha ya kambi ya jeshi na kusababisha watu wasiopungua wanane kujeruhiwa. Shirika la habari la TASS limeripoti hata hivyo kuwa mwanajeshi mmoja ameuawa na watu wengine wanane kujeruhiwa katika tukio hilo la Jumatatu. Maafisa wa eneo hilo wametangaza hali ya dharura kwa eneo zima kuzungukia mji wa Achinski katika jimbo la mashariki la Krasnoyarsk huko Siberia.